Wakati tunaenda kusherehekea siku ya ufufuko wa Bwana Yesu wetu Kristo, tuwe na majukumu ya kuwalea watoto wetu katika misingi ya maadili na wazazi kuwahimiza kwenda kanisani ili tuwe na kizazi kipya, na hapo ndo tutakuwa na watumishi wa Mungu, viongozi wa serikali, watumishi mbalimbali wanaomtumikia Mwenyezi Mungu, na hatutakuwa na matukio. Bwana Yesu asifiwe. Baba mchungaji, baada ya kusema hayo, sihitaji kuwa msemaji sana. Tunaye mama mchungaji ambaye ametoka mbali kwa ajili ya kutulisha neno. Asante sana na karibuni sana. Asante sana mama mchungaji. Bwana Yesu asifiwe.
Ya Bwana Yesu asifiwe. Tumeshamtambua mkuu wetu wa kituo anaitwa nani? Ningekuwa mwalimu nakumbuka nilikutana na swali moja wakati na mwaka 82, mwenyekiti wa serikali yako ya kijiji anaitwa nani? Rais wako wa nchi anaitwa nani? Mkuu wa jeshi la polisi Tinde anaitwa nani? Haya. Nadhani ningekuwa mwalimu ningekuwa nasaisha. Ukiandika Mabula unapata mkasi. Haya. Jina la Bwana libarikiwe. Haleluya. Watoto wanafahamu darasa la tatu na la jina la baba yako anaitwa nani? Anaandika baba. Sasa walimu wana kazi sana. Kwa hiyo ni hivyo, wana wa Mungu, ngoja basi kwa muda huu kuletee mtumishi wa Mungu, ila niombe mashemasi, fanyeni utulivu. Nasikia watoto wengine wako mlimani, sijui wanafanyeje. Niombe waletwe huko, utulivu uwepo. Nahitaji tufanye Pasaka yenye amani, na sisi wazazi tusaidie. Neno moja limelizungumza, Bwana asifiwe sana. Niombe sasa utulivu, watoto wasikimbie ovyo, tulizwe. Walimu wa watoto mwasaidie mashemasi. Baada ya neno hili, nyuma yetu hapa kuna bwawa la kubatizwa. Wote ambao hawajabatizwa tutawabatiza, lakini pia tunataka tuwe na Pasaka nzuri iliyoshehena vitu vya kimungu.